Kwenye hii ngoma nani kabustiwa? Nani kabustiwa hapo? Yaani kwamba Rayvanny na Harmonize. Kuna mmoja hapo lazima awe amebustiwa hapo.
Kabustiwa.
Nani kabustiwa?
Makonde kapiga starter, gari ilikuwa imepaki. Makonde ka start. Yaani amefika ameitekenya ngoma tanya imeitika. Rayvanny kavuta moto tu. Sasa huwezi kuniambia alopika na alowasha jiko, ukaniambia alopika ndo mjanja sana. Kwani bila kuwasha jiko pangepikwa? Harmonize amekuja amepiga starter, gari imechemka. Rayvanny kwa kuwa ni mwenye nyimbo amevuta mafuta tu, gari imeondoka.
Rayvanny alikuwa amepaki.
Alikuwa ameshapaki kwa namna moja ama nyingine. Alikuwa amepaki gari. Wewe mwenyewe tunamwona Makonde ana albamu Disconnect bado inafanya mashow mengine ya kibabe, mavitu kibao. Kwa hiyo hapa kwa namna moja ama nyingine Rayvanny amebustiwa, na ndiyo maana Rayvanny akamfuata Makonde. Hiyo ni boost. Ni boost brother, twende.
We ni boost bro.
Twende bwana hapa, twende bwana. Mimi naweza na wewe unaweza, lakini kila mtu ana kismati chake. Hebu twende hapa. Akaambia okay poa, tunafanyaje? Mimi nitapiga starter. Kwa sababu ukisikiliza nyimbo yenyewe unamsikia Makonde kaanza mle ndani, iwe intro kaanza pale. Kwa hiyo kama ameanza ni sawa sawa ukute gari imepaki iko kimya, au ukaenda kupiga starter, wewe ndio unaifungua. Yaani haiwezi kwenda bila kupiga starter. To nyo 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 nyo, vuta mafuta. Rrn.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kupiga story na Raheem Kibega, nadhani mlimmiss kweli kweli. Sasa leo anakwenda kuzungumza kidogo kuhusu hiyo ngoma ambayo inazidi kukimbiza kweli kweli, ngoma ya Sensema, ngoma ambayo ameifanya mwanamuziki Rayvanny na Makonde mle ndani. Nadhani mmeona namna gani kikohozi kinavyosikika mle ndani. Kwa hiyo Raheem Kibega mwamba anakwenda kufunguka machache kidogo ndani ya PTV Tanzania. Bwana Rahim, ni aje?
Fresh brother, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Ona adimu sana.
Ah, majukumu tu brother, tunahangaikia maisha.
Shemeji kakukamata kweli kweli.
Ah, shemeji yako wapi bro? Amna, sasa hivi tupo tupo tu tunabembea, na uwezo wa kumudu shemeji. Nipo tu, sina shemeji, niko single tu.
Mambo ya Sensema bwana. Sensema ndio habari ya mjini sasa hivi. Goma linasumbua. Rayvanny ndio mwenye ngoma, Harmonize ameshirikishwa bwana. Umeonaje hii ngoma ya Sensema?
Mimi nilikuwa kimya sana, lakini kwa hii nyimbo imenifanya nizungumze. Sikutaka kuzungumza kitu chochote kuhusiana na Makonde, Van Boy na watu wengine, lakini nimelazimika nizungumze kutokana na ngoma jinsi gani ilivyonigusa. Imenigusa mpaka imenifanya niamke nilipolala. Na Harmonize ndo ameficha mle ndani. Makonde ameficha mle ndani swaga nini? Kwanza amechange. Sio yule Makonde ninomfikiria mimi ama nimjua mimi kwenye sikio. Kuna kumjua mtu kwenye mdomo kwa kuongea, kwenye sikio. Yule Makonde ninayemjua mimi kwenye sikio sio huyu ninomsikia leo humo. Kwanza amefanya hasira, unajua. Sijui alitaka ampoteze Van Boy, sijui alitaka afanye nini, lakini amefanya kwa hasira yani. Ingawa ukimsikiza anavyo flow na relax, lakini amefanya kwa hasira kwamba anataka kuficha mtu.
Tumeona wasanii wengine wakishirikishwa waga hawafanyi vizuri kama hivi tunavyoona Harmonize amekimbiza kweli kweli humu ndani. Kwa nini wasanii wengine wakiwekwa kwenye ngoma hawafanyi vizuri?
Kuna mawili, kuna uwezo na kuna nongwa, usda. Mtu anaweza akakualika shughuli yake ukasema poa nitakuja, lakini wakati umemwambia nitakuja, baadaye unasema ah, mimi naenda tu kwenye shughuli ya PTV, lakini wadwanzi tu hawana mpango wote. Hiyo ni usuda. Hata ukienda hauwezi kufanikisha hicho kitu kukifanya. Na kuna ile kwamba unaenda moja kwa moja kwa mapenzi, kwamba hichi kitu mimi nakipenda kabisa, ile really kiko kwenye moyo, unaenda kukifanya. Kwa hiyo hivi vitu viwili inabidi tuvigawe, tuangalie nani anaenda kufanya kwa mapenzi na nani anaenda kufanya kwa usuda.
Goma limeshatoka Sensema, unadhani kati ya Harmonize na Rayvanny nani mnufaikaji hapa? Nani kapata faida? Nani kapata ukubwa?
Kinachofanyika kwa namna moja ama nyingine, hawa watu wamepushiana, kwa maana wote ni mastaa, ni malegend na wanafanya kitu kizuri. Kila mtu amempushi mwenzie, kwa maana nafasi walizozitumia zile, kila mtu ameamini nafasi yake ni kubwa. Kwa hiyo naamini uendaji wa hii nyimbo, kila mtu utazidi kumuongezea ukubwa kwa heshima ya hii nyimbo, kila mtu anazidi kuongezeka ukubwa, kwa sababu Huwezi kumwambia Rayvanny amekuwa mkubwa sana kwenye hiyo nyimbo alafu Makonde awe mdogo, au Makonde amekuwa mkubwa sana kwenye hiyo nyimbo alafu Rayvanny awe mdogo. Hapana, hao wote wamekuwa wakubwa kuendana na kitu alichokifanya ni kikubwa. Mimi naamini Rayvanny angefanya kitu kidogo, Harmonize alikuwa na uwezo wa kufuta.
Nani kabustiwa hapo? Yaani kwamba Rayvanny na Harmonize. Kuna mmoja hapo lazima awe amebustiwa hapo.
Kabustiwa.
Nani kabustiwa?
Makonde kapiga starter, gari ilikuwa imepaki. Makonde ka start. Yaani amefika ameitekenya ngoma imeitika. Rayvanny kavuta moto tu. Sasa huwezi kuniambia alopika na alowasha jiko ukaniambia alopika ndo mjanja sana, kwani bila kuwasha jiko pangepikwa. Harmonize amekuja amepiga starter, gari imechemka. Rayvanny kwa kuwa ni mwenye nyimbo amevuta mafuta tu, gari imeondoka.
Rayvanny alikuwa amepaki.
Alikuwa ameshapaki kwa namna moja ama nyingine. Alikuwa amepaki gari. Wewe mwenyewe tunamwona Makonde ana albamu Disconnect bado inafanya mashow mengine ya kibabe, mavitu kibao. Kwa hiyo hapa kwa namna moja ama nyingine Rayvanny amebustiwa, na ndiyo maana Rayvanny akamfuata Makonde. Hiyo ni boost. Ni boost brother, twende.
We ni boost bro.
Hebu twende bwana hapa, twende bwana. Mimi naweza na wewe unaweza, lakini kila mtu ana kismati chake. Hebu twende hapa. Akaambia okay poa, tunafanyaje? Mimi nitapiga starter. Kwa sababu ukisikiliza nyimbo yenyewe unamsikia Makonde kaanza mle ndani, iwe intro kaanza pale. Kwa hiyo kama ameanza ni sawa ukute gari imepaki iko kimya, au kaenda kupiga starter, wewe ndio unaifungua. Yaani haiwezi kwenda bila kupiga starter. Nyo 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 nyo, vuta mafuta, rrn, tia gia, ngoma inachumpa. Itaweza kuondoka bila starter? Haiwezi kuondoka. Harmonize ameistart ngoma, ameitekenya, imenyenyuka. Rayvanny amevuta mafuta, kiatu kimelia, ngoma imenyenyuka. Sina maana namdharau, namheshimu sana Vanny Boy asilimia kubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye namappreciate kwa asilimia kubwa kwa kila kitu, lifestyle, mziki, kila kitu. Ila lazima tuzungumzie uhalisia tunapoizungumzia hii nyimbo, kwa sababu ni nyimbo ambayo imefanyika mara mbili, lakini ya kwanza mimi siijui, sijai kuisikia, imepoa. Imekuja hii imenyanyua.
Unaona kuna baadhi ya mashabiki wanaikosoa hii ngoma kwamba si mle ndani noise si nini na nini, kelele nyingi.
Tuko tofauti, wao wanakosoa, mimi nasifia, na kuna ngoma pia ambazo wao wanasifia, mimi nakosoa. Nazungumzia uhalisia wa kwangu mimi, ngoma kali, na hao wanaokosoa inawezekana pia wapo wenye chuki zao binafsi na wapo pia wenye muono binafsi, kwa sababu mziki sikio bro, eh? Mimi nasikia vingine, producer anasikia vingine, mwimbaji mwenyewe anasikia vingine, ila anachokifanya mwimbaji anatumia hisia zake kuwapelekea wanaosikiliza. Kwa hiyo inawezekana masikio ya wenzangu yamesikia tofauti, lakini mimi mziki nimeusikia vizuri. Kwa hiyo wanaokosoa bro, wewe wasikupe pressure, na wala wale wanaofanya wasipate pressure, ingawa ni sehemu ya kujifunza pia kwao. Na ni watu ambao wametoka kwenye mbuga moja, wanafahamiana, wanajuana. Katika mazingira ya kufanya kazi kwa sasa hivi wameona kila mtu uhuru alionao ana uwezo wa kuutumia. Naamini uhuru wao ndio umewafanya wakae sehemu moja kwa sasa hivi waweze kufanya kazi. Hamna mtu wa kuwauliza, hamna mtu wa kuwapangia, wanapanga wanachotaka wao. Uwezo wa Harmonize na uwezo wa Vanny Boy ni vitu viwili tofauti, kwa maana kila mtu ana ukubwa wake. Kwa hiyo huu ukubwa wa kila mtu ameshare kufanya kitu kimoja ili kiweze kwenda viral zaidi kutokana na uwezo wao, kwa sababu wao wote ni ma international, ni wa kimataifa. Kwa hiyo wanapofanya kitu kitazidi kuwa cha kimataifa zaidi. Hao watu ni mafundi, wamefanya kitu kizuri sana.
Wote international hawa.
Wote ni international. Yaani hao wote ni international, wamefanya kitu kikubwa zaidi. Yes.
Nani mwamba hapo?
Hao wote ni miamba, kwa sababu ngoma ni ya Vanny Boy. Siwezi kusema yeye yuko chini amemfuata Makonde kwa sababu ni mkali, au Makonde ameenda kufanya ngoma na Harmonize ameenda kufanya ngoma na Rayvanny kwa sababu ni mkali. Hapana, wameaminiana.
We
Sawa sawa na mwanaume anapooa mwanamke anayemuoa, haina maana mwanamke ni mzuri sana yeye ni mbaya. Hapana, wameaminiana kwamba huyu na mimi tunaweza kufanya kitu kimoja, au tunaweza tukawa pamoja maisha yakaenda.
kwa share kabisa.
Wameshare kitu na mwenyewe unakiona kinaleta usumbufu, kinaleta usumbufu. Familia imeamua kufanya kitu.
Nani ameua ndani mle ndani? Nani amenyooka mle ndani ameua? Kwamba huyu bwana ndio kanogesha ngoma na imeenda mjini. Bila huyu, kwamba bila huyu isingeenda hii.
Ile ngoma ilishafanyika mara ya kwanza kwa mujibu wa maelezo ya watu, ama kwa jinsi ninavyoisikiliza ishafanyika, ila kitu kilichofanyika mara ya kwanza na kitu kilichofanyika sasa hivi, cha sasa hivi ni kikali zaidi. Kwa hiyo nadhani kama cha sasa hivi ni kikali zaidi, kinakueleza kwamba ni nani amewekwa mle ndani. Ninaamini yeye amefanya kitu kizidi kwenda mbali zaidi na iwe kali zaidi. Kwa hiyo huyu alienda kuchukuliwa awamu ya pili akawekwa kwenye nyimbo, yeye ni mkali zaidi, na ndio maana amechukuliwa amewekwa.
Yaani kwamba Harmonize ndo ameua humu ndani, au sio?
Ameua humu ndani, na ndio maana amechukuliwa amewekwa, kwa sababu ana utofauti ameweka. Si kitu kishafanyika.
Umekiacha, umefanya mara ya kwanza, umemchukua mtu tena umemweka, na ulipomweka umeona amezidi kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo ina maana huyo uliokuja kumweka ndo mkali. Ndio maana ukaona ngoja nimweke hapa, na kweli ameleta utofauti. Kwa katika hiyo ngoma Makonde ameonyesha kitu cha tofauti kwamba yeye ni title kwa babu kubwa.
We.
Yes, amefanya utofauti. Makonde chuma cha pua, huwezi kupinga kwa namna moja ama nyingine anachokifanya, na pale alipo ni sehemu kubwa sana na anafanya kitu.
Nani ambaye anaonekana kabisa kwamba huyu ndio mwanamuziki ambaye anaubadilisha muziki wa Bongo Flava kwenda sehemu fulani?
Mbuga ya Bongo Flava imechafuka kwa sababu ninapoizungumzia mbuga kuna wanyama. Wanyama wanasumbua huku, ukija huku kuna tembo, ukija huku kuna chui, ukija huku kuna simba. Ni familia hiyo. Kwa hiyo mbuga imechafuka, yani mbuga ya muziki wa Bongo Flava imechafuka, ni wanyama tu na watoto wao wanafanya vizuri, wanyama watupu. Yes, yani ni wanyama tu ambao wanasumbua katika huu muziki sasa hivi. Wanyama wote kwenye mbuga wanasumbua, ukiingia kichwa kichwa unapotea kwa sababu wanyama wamechafuka. Tembo ana watoto wake mbugani anasumbua, chui ana watoto wake mbugani anasumbua, simba ana watoto wake mbugani anasumbua.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.